Na asile chakula. Kwa hiyo utagundua kwamba Biblia inatusisitiza kila mahali tuweze kufanya kazi ili tuwe na maisha mazuri. Sasa tuna shida kubwa ya vijana tulio wengi tumeacha kufanya kazi. Na asubuhi niliwaambia, unakuta kijana ameacha kufanya kazi, hafanyi kazi yoyote, hajishughulishi na chochote. Ukikutana naye unamwambia, mpendwa, unafanya kazi gani? Na kuona saa zote huko kanisani, anambia, mimi ni mtumishi Bwana, mimi ni mtumishi Bwana. Unisikilize. Utumishi ni sehemu ya kumtumikia Mungu, lakini haufungi wewe kufanya kazi. Unajaribu kukaa na kutafakari, hataki kufanya kazi, lakini amejificha kwenye mgongo wa kuwa mtumishi, kwamba mtumishi hafanyi kazi. Hakuna mtumishi asiyefanya kazi. Hata mchungaji wetu naye anafanya kazi. Kama yuko madhabahuni na bado anafanya kazi, wewe ni nani alafu ukatae kufanya kazi? Alafu unakuta wewe kijana anataka kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa attention kabisa, yuko tayari anataka kuoa. Anakutana na binti alafu anamwambia, Roho wa Bwana asema hivi, wewe ni wa kwangu. Na yule binti anaisikia sauti ya Bwana anasema, kwa kweli nimekubali kuwa wa kwako. Kasheshe inakuja, unafanya kazi gani? Kasheshe inaanzia hapo unapoulizwa unafanya kazi gani. Unajaribu kuanza kukasirika. Mabinti wa siku hizi wanaangalia pesa. Si swala la kuangalia pesa, anataka kujua unafanya kazi gani. Wewe mwambie kazi unafanya, kama atakubali kwamba wewe ni mtumishi sawa, lakini eleza kazi unayofanya. Usije ukajaribu kutoka hapo na kuanza kulalamika, mabinti wa siku hizi bwana, ukiwafuata wanaanza kujua kazi unayofanya ili wapate pesa. Si swala la apate pesa, anatafuta kujua kitu unachofanya. Je, akichukua akili yake na akili ya kwako anaweza akatengeneza maisha? Kwa hiyo huna sababu ya kumkasirikia. Bwana Yesu asifiwe.